Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako siku ya leo ambapo umetoa muda wako kupata kuisikia sauti hii. Ni wakati mwingine wa kuendelea kujifunza neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Veronica Hollela, na imempendeza Mungu siku ya leo nifundishe kuhusiana na somo ambalo linaitwa wakati wako umedhihirika. Wakati wako umedhihirika. Unajua unapokuwa unaambiwa kwamba umedhihirika, unajua neno udhihirisho. Neno udhihirisho ni kuonekanika, na ni zaidi ya kuonekanika, yani manifestation. Unajua manifestation ni zaidi ya kitu kinaonekana tu, ila ni kitu ambacho kilikuwa kwenye ulimwengu wa roho, kimekuja kwenye ulimwengu wa mwili, alafu kinaonekanika, kinathibitika. Kwa hiyo huo ndio udhihirisho. Kwa hiyo wakati wako umedhihirishwa. Na tujue kabisa wakati huwa unaweza kudhihirika. Wakati kwa Kiingereza tunasema ni season, muda wa jambo fulani kutokea. Season of something, yani muda wa jambo fulani kutokea, kujidhihirisha, kutendeka. Mfano, kuna seasons nyingi kuna majira mengi sana, kuna masika, kuna kiangazi, kipupwe. Hizo zote tunaziita ni season. Hizo zote ni nyakati. Nyakati kwenye dunia au kwenye muhimili huu wa dunia kuna hizi nyakati. Kwa hiyo nataka tu kueleza wakati maana yake nini. Na mfano mwingine tuseme ni mkulima. Mkulima ana nyakati. Kuna ule wakati ambao mkulima analima, kuna ule wakati anapanda, anapalilia, na kuna wakati wa kuvuna, na kuna wakati sasa wa kula yale sasa mazao kama anaamua kuuza au anakula. Zote hizo ni nyakati tofauti. Na hizo nyakati mojawapo ikienda tu vinginevyo, basi hata mwisho wa kupata yale matokeo hatapata matokeo ambayo anatakiwa kuyapata. Yaani mkulima anapokuwa analima, anajua kabisa huu ndio wakati sahihi wa kulima, kwa sababu huu ndio wakati wangu wa mvua. Kwa sisi kwa wale wakulima au sisi wakulima ambao tunategemea mvua. Hapa Tanzania wengi tunategemea mvua, sio umwagiliaji. Kwa hiyo tunajua kwamba wakati huu ni wakati wa mvua. Kwa hiyo kama ni wakati wa mvua, huu ni wakati wa kulima. Lakini nikimisi tu mvua, ninajikuta nimeskip ule wakati ambao nilitakiwa nifanya nini? Nilime. Kwa hiyo nitajikuta wakati wangu ule unaokuja wa kuvuna nitapata kidogo, kwa sababu nimechelewa ule wakati wangu wa kuvuna au wa kulima, au nimechelewa katika kufanya palizi, au nimechelewa katika kufanya kitu fulani. Matokeo huku ndio yatakuja kureflect kwamba nilichelewa kuanza kufanya kitu fulani. Na wakati, kila mtu aliyezaliwa ana wakati wake. Tumetofautiana katika nyakati. Kuna mambo ambayo wanadamu wote tunaonekana tuko sawa katika nyakati, lakini kila mtu ni yuko unique katika muda wake, katika season yake. We are unique. Kwa sababu wakati unaweza ukawa katika mwili, na wakati unaweza ukawa katika roho. Na wakati wa mtu unaanzia rohoni, kwa sababu Mungu tayari anakuwa na ramani yako. Wakati wa mtu unaanzia rohoni. Unajua ule wakati wa mwili, mfano labda niseme nyakati tu za kawaida, labda huu ndio wakati wa mtoto kung'oa meno. Wengi tunajua kabisa mtoto akianza labda akifika miaka sijui mitano, minne anaanza kung'oa meno. Lakini hiyo miaka minne kuna wengine wataanza minne, minne na nusu, mwingine minne na miezi miwili, minne na mwezi mmoja. Yaani hawawezi watoto wote duniani wakaanza kung'oa jino saa 1 na dakika 4 mwaka 2022. Ndio maana nasema kila mtu Mungu ameiweka ramani yake.
Kila mtu kuna ule wakati wa kuzaliwa, lakini kila mtu anazaliwa kwa muda wake, kwa wakati wake, kwa sekunde zake, kwa dakika zake. Tunaweza tukazaliwa siku moja, lakini mimi nikakupita sekunde. Kwa hiyo kila mtu ana muda wake wa kufanya jambo fulani. Kila mtu ana kitu chake kwa wakati fulani. Kuna muda wa mtu amepangwa, huu ndio muda wa huyu kuoa. Huu ndio muda wa huyu kuolewa. Huu ndio muda wa huyu atafanya kazi. Hii ndio ramani ya huyu mtu, ataenda hivi, ataenda hivi, ataenda hivi. Na kwa nini ataenda hivi? Mungu anakuwa tayari ameweka purpose, ameweka kusudi kwamba kwa sababu ya hii, huu ndio utakuwa wakati wa huyu. Sasa unaujuaje wakati wako? Unaujua wakati kwa sababu kama wewe ni mtu uliyeokoka, wakati unaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe mtu ambaye umeokoka, unatakiwa kuanza wakati na kuutambua ule wakati katika ulimwengu wa roho kwanza. Ukisha utambua au ukisha udhihirisha katika ulimwengu wa roho, unakuja kunimanifest kwa muda sahihi katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wakati unaweza ukawa uliwekwa muda fulani, ulipangwa siku fulani, lakini ukachelewa au ukacheleweshwa. Na ili usichelewe au usicheleweshwe, basi ni lazima wewe ujue ule wakati. Na utaujua kama utakuwa ni mtu ambao umekaa rohoni. Ndio utajikuta unaingia katika wakati. Ndio inawezekana, unajua, mwingine atasema kwamba kuna mwingine hii ni mara yake ya kwanza kusikia hili neno kwa habari ya wakati. Akaona sasa naona kama nimeshachelewa, basi huu ndio wakati sahihi, kwa sababu ndio unalisikia neno na ndio unajifunza kuhusiana na wakati. Usione kama kwamba labda itakuwa nimeshachelewa, itakuwa nimeshapoteza muda. Kumbe nitakiwa nijue kwanza kwenye ulimwengu wa roho kwamba wakati wangu ni wakati gani. Huu ni muda gani wa mimi kufanya nini? Hujachelewa. Katika ulimwengu wa roho, huu wakati au muda una sehemu kubwa sana kwa mwanadamu na una maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kumbuka mambo yote nimesema yanaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata adui na yeye anaanzia kwenye ulimwengu wa roho kutafuta wakati na kujua wakati wako. Anaangalia, je, nikishajua wakati wake huyu katika ulimwengu wa roho nitafanyaje? Anatafuta namna ya kuvuruga ule wakati usijidhihirishe katika mwili. Unajua watu wengi ambao wanapenda sana kwenda kwa waganga wa kienyeji, naomba hii niiseme vizuri. Watu ambao wanapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, sijui umezoea au umeona kwenye labda kwa sababu ya familia ilikuwa imeshazoea na wewe umeokoka unaenda. Au mwingine unaweza ukawa unanisikiliza lakini hujaokoka. Lakini unaenda huko kwa ajili ya kuangalia mambo, kwa ajili ya yaani mganga akwambie mambo fulani katika roho. Anapokuwa anaangalia mambo fulani, anayaangalia katika roho, anayaona kuhusiana na wewe au kuhusiana na mwingine. Sasa anapokuwa anayaona mambo yako kuhusiana na wewe, hadui hata siku moja, naomba nirudie hili, shetani hata siku moja sio rafiki. Shetani na wale maajenti wake na wale ambao anawatumia hata siku moja sio marafiki. Na hata siku moja hajawahi kukupenda. Kwa hiyo embu ujua hili kwamba hajawahi kukupenda. Na atachukua vitu vyako vyote kwa sababu anaviona, kwa sababu umeenda wewe mwenyewe ili kuvionyesha vionekane. Atavichukua ubaki mtupu. Wewe utaona kama vile unasaidika. Wewe utaona kama vile napata msaada, lakini husaidiki, ila unaibiwa. Kwa sababu neno la Mungu linasema shetani au mwivi haji ila kuiba, kuchinja, kuharibu, kuua.
Yaani ni kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kuua. Kazi ya shetani ni kuiba. Kwa hiyo hata siku moja huwezi ukaenda kwa shetani kutaka msaada. Unapoenda kwa mganga kienyeji ni mchawi. Kama ulikuwa hujui, mganga kienyeji ni mchawi. Na unapokuwa unaenda kule ni kama unataka kuwa unajiinitiate. Yaani unakuwa unajiingiza na wewe katika ile kazi. Utaenda leo siku ya kwanza, utapangiwa utaenda siku ya pili, utaenda tena siku ya tatu, utaenda tena siku ya nne. Haujui kwamba the more unavyoenda unazidi kujiingiza kwenye mfumo na unaingizwa kwenye ule mfumo, na vile unavyopewa madawa na vile unavyofukizwa yale madawa, unaingia katika ule mfumo na unakuwa mchawi wa kawaida. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiona tu labda naota ninapaa, labda naamka nimeamka nimechoka, au naota nini nimefanya hiki, amani maishani mwako huna, kwa sababu wewe tayari umeshafanywa mchawi. Na wale watu ambao wanaangalia katika ulimwengu wa roho watakuona wewe ni mchawi, ingawa wewe unaona kama vile wana hao watu waongo, lakini tayari mwisho wa siku wakiona wewe una nyota ya kitumishi, wanakuweka katika utumishi wao, kwa sababu kila mtu anakuwa ameumbi. Kuna mwingine anakuwa ni daktari labda, mwingine anakuwa amepewa hii, mwingine anakuwa amepewa na karama fulani ya kitumishi, mwingine amepewa karama ya kimadhabahu, anakuwa ni kuhani. Kuhani anatakiwa mtu atumike kwenye madhabahu ya Mungu kama kuhani. Lakini wewe unavyoenda kule umeshayaachia maisha yako. Sijui kwa nini nasimama sana hapa, lakini najua kuna mtu atakuwa kuna kitu anakipata. Unapokuwa unaenda kule na unapoangaliwa na wakiangalia kwamba wewe ni kuhani, kinachofanyika ni kukuhamisha wewe ukawe kuhani wa madhabahu zao. Kwa hiyo wewe utaenda mara ya kwanza, utaenda mara ya pili, utaenda mara ya tatu. Labda neema ya Mungu ishuke juu yako, utolewe huko. Neema ya Mungu ishuke juu yako. Pengine kuna mtu atakuwa akiomba sana kwa ajili yako, ndio neema ya Mungu itakapokutoa huko. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kwa wewe ambaye unapenda kwenda kwa wasoma nyota au unapenda kwa waganga kienyeji kwa ajili ya kutazama mambo fulani au kutazama mambo ya mtu fulani. Labda huyo mtu wakati huo hajafunika mambo yake kwenye damu ya Yesu, unakuwa unayaona, lakini unapoyaona ni kama vile unataka kuyadhihirisha, kumletea ataki yule mtu ambaye unataka kufunua mambo yake, kumletea vita yule mtu ambaye unataka kufungua na kuangalia mambo yake, au wewe mwenyewe, kwa sababu umejipeleka na kuyafunua maisha yako yote. Kwa hiyo kama Mungu toka amekuumba, kwa sababu kila mtu ameumbwa, mwingine ameumbwa akiwa kabisa amezaliwa tu, Mungu amemuumba, amemzaliwa, huyu ni rais, huyu amezaliwa tu ni daktari, huyu amezaliwa tu, huyu ni mwanasheria, huyu. Kwa hiyo adui ata misdirect, ataondoa direction na wewe kwamba wewe unatakiwa kuwa mfanya biashara mkubwa, atakutoa kule na kukupeleka ukawe mfanya biashara mdogo mdogo. Atakumisdirect wewe ambaye ulikuwa unatakiwa kuwa engineer mzuri sana, atakumisdirect kutoa huko, unaenda kuwa mpishi. Anakumisdirect, anakutoa huko, anakupeleka, unaenda unakuwa kitu kingine tofauti ambacho hakikutakuletea matokeo katika maisha. Na yani unaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo wakati unaanzia kwenye ulimwengu wa roho, unaonekanika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokuwa unamwangalia mtu katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo wewe kama ni mtu umeokoka, una mambo ya rohoni, lazima uyaanze kuyachochea katika ulimwengu wa roho ili ya manifest katika ulimwengu wa mwili. Na unafanyaje sasa ili udhihirishe mambo au ule wakati wako udhihirike katika muda sahihi, au jambo fulani lidhihirike katika muda sahihi. Mfano tukisoma kwenye hii Mhubiri 3:1, neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua, chini ya mbingu.
Kwa hiyo kila kusudi chini ya mbingu lina wakati. Kila kusudi, kusudi in English, Kiingereza ni purpose. Kila kusudi, every purpose ina wakati, ina season. Every purpose has a season. I would say every activity under the earth, under heaven ina nini? Ina season. Sijui kama nimeeleweka. Every purpose, kila kusudi. Kusudi inamaanisha ni mambo yote ambayo yanaendelea hapa mwilini, hapa duniani. Kwamba purpose yako wewe umezaliwa, what is the purpose? Kwa nini umezaliwa? Uzaliwi tu ili uzaliwe ukishamaliza ufe. Uzaliwi ili uolewe afu ufe. Unazaliwa kwa sababu kuna kusudi ambalo unalitimiza, mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hiyo katika kila hilo kusudi kuna wakati wa kulitimiza hilo kusudi ambalo Mungu amepanga kwako. Kwamba kusudi au purpose ya kukuleta wewe duniani ni uwe mwanasheria mzuri, ambaye mwanasheria utafata haki, mwanasheria ambaye utawasaidia watu ambao wanaonewa katika hiyo field ulionayo. Kwa hiyo hilo ndio kusudi. Sasa kuna wakati wa wewe kuanza kufanya hayo mambo na hutakiwi kuchelewa ili uwe successful, ili uwe katika kufanikiwa. Kuna wakati ambao unatakiwa kufanya kitu fulani. Kuna wakati ambao unatakiwa kuandika vitabu fulani. Kuna wakati ambao unatakiwa kufanya vitu fulani ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo nimeshasema kwamba kitu cha kwanza lazima kila jambo, kila wakati unatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi ni roho kwanza kabla ya kuwa mwili. Tunaona hata kwenye Yeremia Mungu alisema kabla nalikujua kabla hata ukiwa hujatoka tumboni kwa mama yako, nalikuita. Yaani umeitwa kabla ukiwa tumboni kwa mama yako umeitwa. Ndio maana unakuta kuna wengine ni wachawi huwa wanaangalia nyota ya mtoto akiwa tumboni. Ndio maana hata mtu ni mama ni mjamzito, unatakiwa sana kwa kujifunika kwa damu ya Yesu. Funika kiumbe ambacho kiko ndani mwako kwa damu ya Yesu. Kukiombea kiumbe ambacho kiko ndani yako kwa damu ya Yesu, ili kisichukuliwe maisha yake, kisichukuliwe mambo yake ambayo Mungu ameweka toka ndani. Kwa hiyo kama nilivyosema, linaanzia ulimwengu wa roho. Na unafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba mambo yako yanadhihirika kuanzia leo sasa hivi ambavyo unasikiliza clip hii, ufanyaje? Kila jambo linaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni lazima uchochee yaliyo katika roho. Unayachochea kwanza kwa maombi ya kumwomba Mungu adhihirishe kile ambacho umeitiwa kukifanya kwa muda sahihi na ukifanye kwa wakati sahihi, na kuomba Roho Mtakatifu akusaidie kukifanya kwa wakati sahihi kwa muda sahihi. Na kama ni mtu unajua kuomba na kunena kwa lugha, unakuwa ni mtu wa kunena sana kwa lugha, kwa sababu unapokuwa ukinena kwa lugha ndio kuna mambo ambayo yanafanyika na yanatengenezeka katika ulimwengu wa roho ambayo wewe hujui, lakini yako katika ulimwengu wa roho yanatengenezeka, yanafanyika unapokuwa uko unanena kwa lugha. Unapokuwa uwe ni mtu wa ibada, unapokuwa ni mtu wa kusifu na kuabudu na kufanyia mtu Mungu ibada na kumtolea Mungu sadaka. Wakati mwingine unaweza ukamtolea Mungu sadaka kwa habari ya kudhihirisha wakati wako, usicheleweshwe kwenye wakati. Na hata kama ulicheleweshwa kwenye ule wakati wa kufanya jambo fulani ambalo hulijui, kwa sababu unawezekana uko kwenye direction fulani, lakini hauko kwenye hiyo direction, hiyo direction uliyoko siko. Wewe ulikuwa unatakiwa kuwa mtu mwingine, unafanya kitu kingine, lakini wewe unafanya siasa, lakini hukutakiwa kuwa mwanasiasa. Wewe ulitakiwa kuwa mfanyabiashara. Wewe ulitakiwa kuwa mtumishi wa Mungu. Wewe ulitakiwa kufanya kitu fulani. Kitu fulani ambacho unaweza ukakidharau sana, lakini kile ndio kitu ambacho unaweza uka excel.
Kile ndio unajua Mungu hataki tuteseke kwenye dunia, ila shetani ndio anapenda tuteseke. Kwa hiyo daima Mungu anapenda sisi tuwe matajiri, tufanikiwe. Na kuwa matajiri simaanishi kwamba wote tukakalie viti vya dhahabu. Yaani ni kwamba usiwe na need. Usiwe na uhitaji. Sijui kama naeleweka. Yaani usiwe na need, usiwe na uhitaji katika kile ambacho unakifanya. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliulizaga swali. Nafikiri ilikuwa nafikiri sijui kwenye Facebook kwamba aliuliza kwa nini watumishi wengi unakuta wanasisitiza sana kutoa sadaka. Kwamba yani sadaka ya shukrani, andaa sadaka yako, kuna tumefanya maombezi fulani, unatakiwa kuandaa sadaka yako, unatakiwa kutoa sadaka yako. Unajua huambiwi toa sadaka fulani. Kwa hiyo akasema unatoa sadaka, unaambiwa utoe sadaka, wakati Yesu yeye alivyokuwa akiwaombea watu alikuwa hawaambii. Yaani kwamba ameshamuombea akishamaliza hamwambii kwamba leta sadaka yako. Unajua hilo ndio lilikuwa swali la huyo mtu. Akasema yani akimaanisha kwamba mahubiri, watu wahubiri siku hizi wanakosea. Unajua Yesu yeye ni Mungu. He has no need. Hana uhitaji. Wala alipokuwa amefanyika mwili hakuwa na uhitaji. Najua uhitaji ni kama sisi hapa saizi wewe ni mwanadamu. You cannot perform a miracle ya wewe kukuletea ugali saizi. You cannot perform a miracle ya wewe kukuletea kitu fulani. Kwa sababu wewe ni mwanadamu na una uhitaji. Na una uhitaji inamaanisha tunahitajiana katika kanisa, tuna uhitaji na tunahitajiana katika kanisa, tunahitajiana, tunahitaji kama kanisa, tuna uhitaji sisi wenyewe binafsi. Sasa katika huu uhitaji kuna formula ambayo kwenye neno la Mungu tunasema kwamba Biblia ya Kiingereza inasema give and it shall come back to you. Toa na itakurudia wewe, kipimo cha kujaa, cha kusukwasukwa, watu watakuwekea kwenye mifuko yako. Ina maana ni watu ndio watakuwekea, na watakuwekea kwa sababu umetoa. Lakini pia kwenye kutoa ni ule Mungu anautaka ule moyo wako wa ule utoaji. Ndio maana anataka utoe. Kwa sababu Mungu yeye tayari ni mtoaji. Mungu yeye ni mtoaji. Kwa hiyo kwenye kutoa sadaka kuna nguvu kubwa sana. Yaani unaweza ukatokea ukapata muujiza tu kwa kutoa. Sasa kwenye kutoa kwako unaweza ukatoa basi tu hewa, na vile vile unaweza ukatoa kwa sababu umeamua kwa sababu moyo wako ndani umejaa shukrani, moyo wako ndani umejaa uhitaji, na unatoa kwa sababu unataka uhitaji. Yaani hata hii mizimu, wachawi nani wanapoenda kufanya ile mizimu yao wanataka sadaka. Wawatolee, sijui wawatolee, sijui pombe, wamwage pale, watolee sijui mbuzi, watolee nini, watolee nini. Hiyo yote inaitwa sadaka. Kwa sababu gani? Hawataki ile pombe, wanautaka moyo. Wanautaka kukubalika, kuaminika. Na Mungu anataka kukubalika na kuaminika na kupendeka. Unapomtolea Mungu kwa moyo, unaonyesha jinsi gani unampenda Mungu, unamuhofu Mungu, unamshukuru Mungu, unamuishia Mungu, unamkubali Mungu na unamwamini Mungu. Kwa hiyo ule moyo wako ndio Mungu anaohitaji kwa pale wakati ule unapofanya kile kitu. Kwa hiyo Bwana Yesu alipopaa, ndipo tunaanza kuona mitume sasa Wakifanya changizo. Nenda kasome kuanzia kitabu cha Mathayo na kuanzia kitabu cha Matendo. Nenda kasome wa Efeso, nenda kasome wa Filipi, nenda kasome wa Ibrania, nenda kasome, utaona kuna kipindi walikuwa wakifanya changizo kama kanisa. Na changizo kuna wakati ilikuwa likifanyika kwa ajili ya kusaidia wahitaji katika kanisa, kusaidia wajane katika kanisa, lakini pia kupeleka injili. Na kwa kipindi kile ilikuwa ikipelekwa kwa namna ile, na upelekaji wa injili wa namna ile sio upelekaji wa injili wa namna sasa. Mfano mimi kwa sasa jinsi ninavyoipeleka injili kwa sasa hivi. Nilipo sasa hivi najua mwenyewe. Lakini sipo barabarani. Sipo kwenye market. Sipo sokoni. Naipeleka injili, lakini wewe unasikia na unaisikia injili. Lakini unavyoisikia wewe injili sasa hivi, kuna hela imehusika. Usikii bure. Kuna hela imehusika upande wako wewe wa kununua bando, kuna hela imehusika upande wangu mimi. Na ili wewe upate kupata, ili uje kutafuta na kununua bando, unahitaji kutoa. Na ili mimi hapa nije kupata, niweze nahitaji pia kutoa. Kwa hiyo kutoa sio kwamba kuko upande mmoja, kwamba eti nani mchungaji pekee yake ndo hatoi. Hamna, na watu wengi huwa wanahisi na kufikiria hivyo. Lakini that's not the case. Kutoa wote tunatoa na wote tunatakiwa kutoa. Naomba niishie kwa hapo, nafikiri tutakuwa tumeelewa kwenye wakati, kwenye hiyo habari. Maana mpaka na nimetoka kwenye point na nimesahau nilikuwa kwenye point gani. Kwa hiyo unapokuwa katika roho, unapoomba, unapokuwa unasali, unapomtolea Mungu, unazidi kukaribisha na ili ujue sasa ule wakati wako ni wakati gani. Na tunajua kabisa kwamba wakati unakombolewa. Tunaposema kila kusudi lina wakati chini ya mbingu, lina maana gani? Ninamaanisha kwamba hakuna kilicho chini ya mbingu kinachofanyika kwa bahati mbaya. Hakuna ambacho kiko chini ya mbingu kinafanyika kwa bahati mbaya. Vyote vimepangwa. Ila kuna wakati kuna kuvurugwa. Yaani adui anaweza akavuruga kusudi, anaweza akavuruga kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati ule. Ndio maana tunahitaji sana kuomba ili tusicheleweshwe, ili kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ule wakati kisivurugwe. Ili ile ramani yako ambayo Mungu ameiweka chini ya jua kwamba wewe utakuwa hivi, utapita hivi, isifanye nini? Isivurugwe. Pia wakati unaweza ukakombolewa. Yawezekana pamevurugwa, ramani yako imevurugwa, muda wako umevurugwa, wakati wako umevurugwa. Kunaweza ukaukomboa wakati. Na tunaukomboa wakati kwa kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Kwamba sasa umeokoka, leo ndo hii unaanza kusikiliza kusikiliza hii clip. Inamaanisha Mungu ameruhusu usikilize kwa sababu huu ndio wakati wa kukomboa wakati wako. Yawezekana umechelewa kwa habari ya jambo fulani, yawezekana umekuwa misdirected, yani umepelekwa kwenye direction nyingine ya kile ambacho unatakiwa kufanya. Lakini ili sasa ukomboe na kurudi kwenye mstari sahihi ambao unatakiwa kufanya, kitu cha kwanza ni kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Nafikiri kitakuwa kitu cha pili. Kitu cha kwanza nimesha kusemea kwa habari ya kuwa sana rohoni, kuwa zaidi rohoni. Kwa sababu watu wa rohoni tunatakiwa kuwa rohoni zaidi kuliko mwilini. Kuwa watu wa rohoni zaidi kuliko mwilini. Kwa hiyo kuwa rohoni sana. Alafu kwa kutafuta mapenzi ya Mungu kwa kile unachokifanya, labda sasa hivi kuna kitu unakifanya. Kwa hiyo kutafuta mapenzi ya Mungu kwenye kile unachokifanya. Na utatafuta mapenzi ya Mungu kwa kuomba. Mungu, haya ni mapenzi yako? Kama sio mapenzi yako, nitoe. Kama sio mapenzi yako, nitoe. Na unaponitoa, nitoe kwa amani. Kwa hiyo unayatafuta sasa mapenzi ya Mungu na kusema, Mungu, nipeleke kwenye mapenzi yako. Nipeleke niyafanye yaliyo mapenzi yako. Nipe hekima Kwa hiyo kitu kingine ni kwa habari ya kuomba hekima. Kwamba kwa kila jambo ambalo liko mbele yetu unatakiwa kuomba hekima. Kwamba Mungu, naomba unipe hekima, nifanye hiki ninachokifanya kwa hekima, au nipe hekima ili niweze kufanya kile ambacho natakiwa kukifanya. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunafanya mambo pasipokuwa na hekima. Tunaweza kufanya kitu na unaambiwa kwamba unafanya katika upumbavu jambo fulani. Unalifanya jambo fulani katika upumbavu. Kwa hiyo haufikii wala haufanyi kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa muda huo ambao unatakiwa kuufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaona umechelewa au hujui kwamba nipo kwenye wakati sahihi, nafanya jambo kwenye muda sahihi, kuna kukomboa wakati na kusema Mungu, sasa hivi nataka kufanya katika mapenzi yako. Je, mahusiano niliyo nayo sasa hivi ni mapenzi yako? Je, biashara ambayo ninaifanya sasa hivi ni mapenzi yako? Nipeleke nifanye yaliyo mapenzi yako. Nipeleke pale ambapo ni mapenzi yako. Yaani pale ambapo unapomwambia Mungu afanye kwa mapenzi yake. Ndio maana kwenye sala ya Bwana, Bwana Yesu anatufundisha tuombe kwamba mapenzi yake Mungu yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Mapenzi yake Mungu yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Inamaanisha mbinguni kuna namna ambavyo mapenzi ya Mungu yanatimizwa, yatimie hapa duniani. Na kama mapenzi ya Mungu yanatimia mbinguni, yanatimia kwa kuomba. Kwa sababu hata Yesu, neno la Mungu linasema yupo upande wa kuume wa Mungu akituombea. Alafu roho huyo huyo wa Yesu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo yanaanza kufanyika mbinguni. Kwa hiyo kama yanavyofanyika mbinguni yafanyike na hapa duniani. Kwa hiyo ndio maana nasema tunaomba tuombe mapenzi ya Mungu yafanyike kama yanavyofanyika duniani. Kwa hiyo lazima ni kile ambacho Bwana Yesu anakuombea ndio kifanyike. Kwamba Mungu, ninaomba mapenzi yako yale ambayo yanafanyika mbinguni yafanyike kwangu kwa habari ya hili jambo. Je, kuna mapenzi yako hapa kwa habari ya haya mahusiano? Kuna mapenzi yako hapa? Je, kuna mapenzi yako? Sasa siwezi kusema kwa habari ya ndoa tena, maana tayari umeingia tayari kwenye agano. Huwezi kuanza kusema tena Mungu, je, hapa kuna mapenzi yako? Si utakuwa unasemaje? Maana tena unapokuwa unafanya hivyo, na maana unataka kutoka kwenye ndoa na Mungu anasema hapendi kuachana, anachukia. Kwa hiyo inakuwa sio tena mapenzi yake, maana tena anachukia. Kwa hiyo kama uko tayari kwenye ndoa, huwezi ukamuuliza Mungu kama haya ni mapenzi yako, maana tayari umeingia. Ila kama hujaingia, basi ni muda sahihi wa kuuliza kama ni wakati wako. Haijalishi umechelewa kiasi gani. Kwa sababu unapomwambia Mungu na kunani mapenzi yako, ndipo Mungu atakuonyesha. Ndio Mungu atakudhihirisha. Yaani unaweza ukawa na mtu ambaye ni mchawi, lakini wewe unaona ni kama vile ni mtu ameokoka wote. Kumbe sio. Yaani kipimo cha kuwa na mtu ndio anaweza akawa, tunasema kwamba tusifungamane na watu na wasioamini kwa namna isiyo sawa sawa, ni sawa. Hiyo ni kitu cha kwanza, ni ishara ya kwanza. Yaani hata muhitaji Roho Mtakatifu kwenye hili. Tuanze kumuuliza Mungu kwenye hili. Yaani tayari kama wewe ni huyo ni mume wako tayari mlikuwa naye kabla hujaokoka, hakuna namna. Wewe utamtakasa kama neno la Mungu linavyosema kwa sababu wewe umeokoka. Lakini kama hujaingia, unaambiwa usifungamane na yule mtu asiyeamini. Mtu asiyeamini ni mtu ambaye haamini kuhusiana na Yesu Kristo. Haamini kuhusiana na nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Sio kama tunaelewana. Sio Mungu. Haamini iliyopo katika jina la Yesu, kwa sababu hata shetani anaamini Mungu yupo na anatetemeka. Sio kama tunaelewana. Shetani anaamini Mungu yupo na anatetemeka. Sasa wewe kwa sababu yule mtu anaamini Mungu yupo, anatajataja Mungu, wewe unaona kwamba sasa kwa sababu anatajataja Mungu, hata kama yuko kwenye dini nyingine, sasa anatajataja Mungu, Hata kama yuko kwenye dhehebu nyingine, si Mungu anamtaja, afu kila siku ananiambia wewe tu nani uniombee. Wewe si nini nini nini. Kumbe mwenzio maneno tu yale anayosema. Ni je, anaamini kuhusiana na jina la Yesu na nguvu iliyopo kwenye jina la Yesu? Anaamini Yesu ndiye Mungu? Yaani hicho kipimo kizuri sana. Anaamini Yesu ndiye Mungu, na je, anaamini ya kwamba kuimo nguvu ya Yesu Kristo na kwamba Yesu Kristo kwa jina la Yesu tunapata msamaha wa dhambi. Anaamini kwamba kwa jina la Yesu tunapata msamaha wa dhambi. Anaamini kwa jina la Yesu tunapata ukombozi. Anaamini kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na kama anaamini, yeye mwenyewe ameamini na anatembea katika hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoambiwa tusifungamane na wasioamini kwa namna sio sawa sawa. Hiyo ndio hicho kinachomaanisha. Kwa hiyo wakati mwingine tunafungwa, na ninaamini kwamba ili neno limeshakufungua. Tunafungwa katika ulimwengu wa roho. Tunafungwa sana tusione na kusema it's okay niwe tu na huyu mtu. Kwa kitu cha kwanza ni hicho. Kama aamini yapo tayari max imeondoka. Tusubiri basi aamini kwanza kama ni wa kwako. Tusubiri afanye nini? Kama unaweza kusubiri. Tusubiri aamini kama ni wa kwako. Lakini mbili, kuna mwingine ambaye unasema kwamba yuko ameokoka tayari, anampenda Yesu, tupo wote kanisani. Kuna mapenzi ya Mungu, kwa sababu anaweza akawa ndio ameokoka, lakini yeye ni atakuja kuwa mchungaji baadaye. Alafu wewe utakuwa mfanyabiashara. Lakini katika kufanya biashara kwako wewe ni mtu utakuwa unatembea sana huko nchi za huku, nchi za huku, nchi za huku. Na yeye atakuwa ni mchungaji, anaenda huku, anaenda huku. Kutakuwa na ndoa hapo katikati yenu, kutakuwa na ndoa. Sio kama naeleweka. Na kuna mtu mwingine ndio ayuko kwenye ameokoka, ndio anampenda Mungu. Lakini je, kuna mapenzi, yani sijui nielezeje, Mungu ni mapenzi ya Mungu? Je, ndio hicho anachokuombea Yesu kwa habari ya huyo mtu? Ndio hicho anachokuombea Yesu kwa habari ya hiyo kazi? Ndio hicho anachokuombea Mungu kwa habari ya huo ya hiyo investment ambayo unataka kufanya, hiyo uwekezaji unataka kufanya? Hekima. Uombe hekima. Yaani katika kila jambo kabla hujalianza, omba hekima ya Mungu ikuongoze. Omba hekima ya Mungu ikuonyeshe kwamba huku ninakopita. Omba Mungu akupe hekima katika kuyafanya hayo na katika kuongozwa katika hilo unalolifanya. Ndivyo namna ambavyo tunaweza kuukomboa wakati, kama vile kitabu cha Efeso 5:16 kinavyosema kwamba mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Zama hizi ni zama za uovu. Zama hizi ni zama za uovu. Kuna wanaoiba, kuna wanaochinja, kuna wanaoharibu, kuna wanaoua. Kwa hiyo lazima kukomboa wakati. Na tunaokomboa wakati kwa kuenenda ndani ya mapenzi ya Mungu, kuenenda katika hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba neno hili litakuwa kwa namna fulani limekubadilisha na umeelewa kwa habari ya wakati na nini unatakiwa kufanya sasa hivi. Kwa habari ya kukomboa wakati, kwa habari ya kujua wakati wako ni upi, na kwa habari ya kuona kwamba nimechelewa kwa jambo fulani. Kwa hiyo ninachotakiwa kumbe sasa hivi ninatakiwa kuomba kwa habari ya wakati. Kwamba Mungu, yawezekana wakati niliokuwa natakiwa kufanya jambo fulani umechelewa. Kaa katika roho sasa. Kuweka kile kitu kikae katika ule wakati. Nena kwa lugha mpya. Kaa katika roho, abudu, sifu, shukuru, tolea sadaka kile unachokitaka. Fanya mambo tofauti tofauti. Toa sadaka kwenye sehemu mahali ambapo ni sahihi. Muombe Roho Mtakatifu, ni wapi nipeleke sadaka yangu kwa habari ya jambo hili? Sababu kuna jambo hili nataka kufanya, nipeleke wapi kwa habari ya hiki ambacho ninakuamini. Mungu atakuongoza kwamba nataka peleka sehemu fulani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Lakini ikiwa unaumwa, ningependa ushike sehemu ile ambayo unaumwa. Lakini pia unataka Mungu ajue, unataka kujua kwa habari ya wakati wako, unataka wakati wako udhihirike pia. Huu ni muda sahihi, tunaweza tukamuomba Mungu kwa habari ya jambo hilo. Kwa mahali pale ulipo, kama uko sehemu nzuri, unaweza kufunga macho yako tukaomba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya huyu mtu ambaye amekuwa akisikiliza neno lako. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo ukapate kuleta udhihirisho wa wakati sahihi kwa habari yake, udhihirisho wa wakati sahihi kwa yale anayoyakuamini, udhihirisho wa wakati kwa habari ya kile ambacho anakisubiria, udhihirisho wa wakati kwa habari ya kile anachokifanya. Baba, msaidie akapate kukaa katika mapenzi yako kwa kila anachokitenda, kwa kila anachokifanya, akaitafute hekima yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hata kwa yule ambaye anaumwa na ugonjwa wake hauko ndani ya mapenzi ya Mungu, bali huu ugonjwa unataka kumchelewesha wakati wake wa jambo fulani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaita uponyaji katika huo ugonjwa. Ninang'oa huo ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila kazi ya adui, kila kazi ya mapepo, kila kazi ya shetani, kila kazi ya wachawi iliyofanyika katika umwili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa huo ugonjwa, ninang'oa haya maumivu ambayo adui ameweka ili kumsimamisha katika wakati wake, asiyafanye mapenzi ya Mungu katika ule wakati sahihi, ili kuchelewesha mambo yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaondoa hayo maradhi na hayo magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akapone na akawe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kuchanganyikiwa na namna yote ile adui ambayo anapanga ili achanganyikiwe huyo mtu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina nanyamazisha kila nguvu za giza na sauti za kuzimu zinazosema na yeye katika kichwa chake na katika ubongo wake ili kumuondolea direction. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nanyamazisha sauti za giza, nanyamazisha sauti za kimapepo na za mizimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu navunja kila mahusiano ya kipepo, kila mahusiano ya kichawi, kila mahusiano ya kishirikina yenye manuizo ya kishirikina. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mahusiano yenye manuizo ya kishetani na ya manuizo ya kipepo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na manuizo ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo ninayang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asipate nafasi katika nafsi yako. Ninaikomboa hiyo nafsi sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaikomboa hiyo nafsi sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nafsi ikakombolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaalika uwepo wako kwa mtu huyu. Roho Mtakatifu, ninaalika uwepo wako kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa hujaokoka, ni vizuri sana ukaokoka, ukampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukapata amani ya moyo. Yaani hakuna kitu kizuri sana kama amani. Upate amani ya moyo, lakini upate vya Mungu na sio vya shetani. Upate vya kimungu vitakavyokupa amani. Chochote kile unachokihitaji kiwe kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ikiwa hujaokoka, sema na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote, kwa kumaanisha kuziacha. Yesu, naomba unisaidie. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Dhambi isinishinde. Majaribu yasinishinde. Usinitie katika majaribu. Uniokoe katika na yule mwovu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hongera, umeokoka.
Mungu akubariki sana wewe uliyesikiliza neno hili siku ya leo. Amen.